What's up guys? Is your girl Sally here. Okay, imekuwa kitambo kitambo ni post. I think imekuwa a while for now. Nimekuwa si post, nimekuwa tu nimetulia, ni kushikana, ni kujaribu maisha ya just trying, alafu tena ni ile saa zingine you decide to kwanza unyamaze, upange mambo zako ndo ujue what to do next after what happened. I have missed you guys. Nimewamiss sana, nimewamiss kwanza kabisa. And thank you. Thank you so much for being with me. Thank you so much. I appreciate a lot. Okay. I don't know whether nilifanya good decision or not, but sijamaliza. I just come here for your advices as usual because nyi ndio masista zangu, nyi ndio madada zangu, wengine nyi wazazi wangu, vitu kaa hizo. Yeah. Sheddy alikam na like alikuja hapo, I think hii wiki tumekuwa tukicommunicate, last week pia tumekuwa tukicommunicate for a while. So akaniambia anataka nimpe access ya mtoto. Okay, yeye ni baba wa mtoto, so siwezi mnyima kukuwa na access ya mtoto. Though nilikuwa nimeshamnyima, but for now nikaona haina haja nimnyime access ya mtoto. Mtoto anaweza kuwa anaweza muona, anaweza mjua yeye ndio baba yake, vitu kaa hizo. So it was today walinipigia simu after nimetoka job. Wakanipigia simu wakaniambia, oh, Sally naje, lakini vile alikuwa na Ramsey, sijui alikuwa kwa interview ama alikuwa wapi. Akaniambia nataka eti nimpe mtoto aende apelekee mama yake. Of which si eti mimi nimeshindwa na kulea mtoto. Mtoto mwenyewe hajai mlea, nimeishi kumlea mpaka amefika mahali amefika. So I don't see any need juu nataka kumpea access ya mtoto, nimpe mtoto apelekee mama yake. So hapo nikakataa. I know I did the right thing. That was my decision. So singempea mtoto, mtoto nimekaa naye. Sasa nimpeaje mtoto ampelekee mama yake? It doesn't make any sense. Because ni nini mama yake ataenda kumpea? Sasa ni mtoto mkubwa, mtoto ako shule. Nini hiyo yenye mama yake anaweza mpea mimi sina? Nini yenye like ni nini hiyo anaweza mpea special yenye siwezi mpea mtoto wangu mimi personally? So kwa hiyo ilifanya nikakasirika kabisa na nikaona labda ako na bad intention towards the mtoto because hakuna venye atakwambia we ni mama mtoto, achukue mtoto apeleke mama yake. Doesn't make any sense. Even to you guys it doesn't. Mi nilimkataza, nilimnyima, nikamwambia hiyo sasa hapo hapana. Nikamwambia ni ata venye nilimuuliza hivyo naye akanijibu akaniambia ati nizae mtoto mwingine. Really? I was like, si kama kitambo nilikuwa na zile nini zile anchors. Nikamwambia anyway, hiyo issue ya mtoto tukatishe. Yeye akae venye alikuwa anakaa na mimi nikae venye nilikuwa nakaa because saa hii siwezi taka mtu aanze kunipea stress ama aanze kuni, the only thing I have ni mtoto wangu na si, hakuna venye naweza mpea mtoto ati ananiambia nizae mwingine. Yes, anaweza enda na akazalisha wengine, why mtoto wangu amchukulie ampelekee mama yake? Hapo kweli naweza kuwa nilifanya makosa kweli. Okay. Akakuja tukaongea naye, tukaongea na Ramsey pia. Ramsey akaniambia ati we go for interview tomorrow, like we meet with Sheddy na yeye. I don't know who else will be there, but I just need your advices. So when you comment there, just tell me, what am I going to do? Because sometimes when you do things wanakuwa ni kama ujielewi, like uko na kiburi, but ikifika ni issue ya mtoto, nadhani negotiation between mtoto ingekuja kukua after 18 years. Mi Sheddy si eti namtaka, no. Nimeona watu wengi kwa comment, oh, sijui unataka Sheddy back. I don't need him back. Na kama angenitafuta singewahi mtafuta. Kama angeanza kuuliza issue ya mtoto, hakuna siku hata moja ningewahi mpigia simu nimwambie mtoto amekosa school fees. Hakuna. Because amekuwa akisoma na amekuwa akiishi.
without him. So I don't see any need of him now. Akuje eti watu waanze kuona ni kama namtaka. No. No, that is not in my mind. And if like if anaona hivo, we can like tunaweza cut off hii issue ya mtoto, aende aoe, si ameoa afterwards, alikuwa ameoa juzi juzi tu currently, aende aoe, wazae mtoto mwingine. Mi hata sina issue naye, anaweza enda akaoa. Mi for now I just want to settle, nilee mtoto wangu polepole bila ish ish, bila anybody else. Like I don't need any mwanaume for now. So wenye mnaweza kuwa na mentality ya eti nitakuwa na Sheddy, eti nataka Sheddy, guys, I'm not in for that. So just tell me what am I going to do, and I'll appreciate. Tomorrow I have an interview. I just want your help. I just want advices so that I can use them tomorrow, and I can, guys, help me fight this. Help me fight this. You, nikiomba God na nyinyi pia mkinisaidia, najua nitatatua hili. Sababu nimekuwa nimenyamaza, tena issues zimeanza. I don't know what am I going to do, but I know God will help me in this.